TV. Sisi ni sisi. Mimi ni mtu na nusu, hii ni Moz Public TV, niko na RICH QUELLOW, nyuma ya kamera ni director Boaz. Of course unaelewa nini ambacho kimehappen jana, ilikuwa tarehe 21 jana, ambapo kupitia mitandao mbalimbali ya wasanii ambao walikuwa wanafanya kazi Tigers Music waliweza kutangaza kwamba wanarudi rasmi. Sasa mimi leo nikaona sio mbaya ni mcheki RICH QUELLOW tuweze kuongea naye, haweze kutuambia imekuwa vipi kurudi Tiger Music, wakati hapa katikati tumeona amefanya mambo mengi sana, amefanya muziki katika sekta mbalimbali. Niko naye leo haweze kutuambia vitu kama na hizo. Make sure una subscribe ili usipitwe na mambo yanayoendelea kutokea Moz Public TV. Make sure una subscribe ili taarifa zote zisikupite, uweze kuzipata zote kiganjani mwako usiku na mchana. Ni aje mzee wangu?
Ah, fresh.
Kama kawaida, Unyamwezi.
Poa mwanangu. Ah, baridi tu.
Naona unalea mtoto.
Kawaida.
Naonyesha mtoto mkali watu wamuone, mtoto mzuri mrembo wa kike.
Wa kike.
Anaitwa nani?
Anaitwa Jidite.
Jidite.
Yeah.
Kajina fulani hivi ka kwetu, ka kikwetu.
Kawasomi wasomi hivi.
Kawasomi. Mtoto vipi atakuwa msomi kweli?
Au lazima awe msomi.
Kuna nyimbo moja hivi ya Werrason nilikuwa nasikia wanasema Jidite Bela. Au ndo huyo nini?
Huyu ni Jidite Kelo.
Ah, okay. Yeah, Jidite Kelo. Ah, mtoto mkali sana, ni mrembo, nakubali. Mali hiyo andaa nani niandalie nije nioe. Unasema vipi?
Anza kupunguza kidogo kidogo.
Nipunguze.
Anza kupunguza kidogo kidogo.
Nianze kupunguza kidogo kidogo.
Maana nikiwa nimeshakula mali yako angali hivi hata kikua.
Yeah.
Ah, nitajua nishaga kula hela ya watu.
Okay. Ah, bamkwe. Sawa bwana. Sasa bwana, ile jana nilikuwa nimetulia, mara ghafla nikaona poof, posti zimepostiwa. Tigers Music inarudi. Inarudi vipi? Je, inarudi Tiger, inarudi ikiwa Kiruibi Social au inarudi ikiwa inajitegemea yenyewe? Tuanzie hapo kwanza.
Tuseme kitendo cha Tigers kurudi ni kusema kwamba ni kitu ambacho tuliona tu tuungane kama tulivyokuaga mwanzo.
Okay.
Ya, tuliona tuungane kwanza tufanye kitu fulani. Ya, lakini sio kwamba eti imerudi kwamba eti ni Kirui. Ah, hapana, ni Tigers kama Tigers tu.
Okay.
Ya.
Sawa, hilo idea na nani ambaye alikaa akasema kwamba bwana, sasa hapa wanangu, kutokana na hali ambayo iko hivi na hivi, tunatakiwa tujikusanye ili tuanze muziki, kwa sababu mimi ninavyojua ni ngumu sana. Ukiangalia ya Moto Bendi walivyoachana mpaka saa hizi hawako pamoja. Coco Bendi wametengana. Kuna ile ilikuwa inaitwa New Light walitengana, lakini hawajakusanyana wakawa wanafanya kazi kwa pamoja. Nyie mlifikiria kitu gani?
Hamna, kuna ile kitu yani kuanzia kitambo tu hayo mawazo yalikuwepo.
Okay.
Ila shida tu watu wale wa kusupport ndio kidogo walikuwepo wanazingua, ndio maana tulishindwa kufanya hilo jambo. Ya.
Okay. Sawa, kwani kile chanzo cha nyie kuvurugana ilikuwa ni kwamba management zimeyumba au ilikuwa vipi?
Hamna, chanzo cha kuvurugana ni kufuatana na familia yenyewe ambayo tulikuwepo tunaishi nayo kule.
Okay.
Ya.
Ile familia ilikuwa inawabana au ilikuwa vipi?
Hamna, sio kutubana tu, unajua mtu akitoka sehemu ujue hajatoka kwa sababu ameamua, hapana.
Okay.
Kuna ile kutoka kwa sababu ya kitu fulani, huenda kuna zile vurugu vurugu, visa, vitu kama na hivyo.
Okay.
Sasa moyo wa mtu ukifika mwisho, mtu anaonaga hapana, hapa nimeshindwa. Kama na hivyo.
Hivyo ndio ulikuwa kwanza kuondoka pale?
Pale ya nadhani mimi ndo nilikuwa kwanza.
Kwanza alikuwa wewe, akafuata Nyagdi, Jaxido.
Na Biaxido ndo alifuatia nyuma yangu. Ya.
Hivi Jaxido si aliondoka yule akaenda Marekani?
Biaxido yupo Marekani ndio.
Ile alivyoondoka alikuwa tayari amejiondoa pale au ilikuwa
Alikuwa tayari ameshatoka.
kule kwenye Tiger walioanza mkajiondoa wote kabisa, Tiger ikapotea kabisa kwenye ramani ya muziki.
Kule waliobakiaga alikuwepo ni Kenko na nani na Chopo.
Okay.
Maana Nyagi naye alitokaga. Kenko na Chopo ndo alibakiaga kule. Na wenyewe baada ya kuona mambo yamekuwa magumu wakaamua na wenyewe wakabanduka.
Sawa. Hilo jina hilo la Tigers Music, nani ambaye ali create akasema kwamba my G, tukitumia ile jina itakuwa limepoa sana?
Jina hilo ni la kitambo sana.
Okay.
Tokea bado tumeanza, hilo jina ni la kitambo sana. Na hilo jina ni jina ambalo Ambaye alitoa hilo jina alikuwepo ni Nado Boy.
Nado Boy ambaye alikuwa ni bosi wenu.
Alikuwa ni bosi wetu hapo nyuma, kipindi cha nyuma sana. Sasa tumeona kuliko kutafuta jina lingine afadhali tutembelee hilo hilo, maana watu wamezoea tu, si ni watu wa Tigers.
Sawa.
Sasa kubadilisha jina lingine itakuwa kama haipo vizuri hapo.
Nini ambacho mliona mlifikiria nini? Mlifikiria nini kusema kwamba bwana tutengeneze jina lingine tuje na jina ambalo Tiger Music lile lile ambalo lilikuwa linatumika?
Tumeona tupitie mle mle tu bro.
Au mliona kuna upepo fulani huko hapo?
Kuna upepo fulani ya watu wameshatuzoea kwa jina la Tigers. Sasa kitu kubadilisha ni kama vile yani kama kuyumba yani, tunaotembelee mle mle tu.
Sawa, miongoni mwenu wakati mnafanya kazi hapa kwa na ule ukorofi, ugomvi, mimi naelewa hizo hazikosi, lakini ule wa sana ulikuwepo ugomvi?
Ugomvi
Korofishana ni wakati mpo Tigers Music wote. Kuna mimi najua kuna Shani Bebesa, kuna Kenko, kuna Engotes ndo Kenko huyo. Alafu kuna yule Mr. Nyani, kuna na Nyagdi. Kulikuwa mna ugomvi ugomvi?
hamna shida, unajua moyo wa mtu ni kichaka, afu kila mtu ana hasira zake.
Okay.
Ya ugomvi hauwezi ukakosa sehemu ambako mnaishi watu wengi, ugomvi hauwezi ukakosa.
Yeah.
Hata manyumbani hivyo hivyo. Ya kwa hiyo kuna ile unaweza kaongea kauli mwingine akaisound vibaya, unaweza kaongea hichi mwingine akakichukulia vibaya, kama na hivyo tu, lakini hakuwepo ugomvi ule kabisa eti tuanze kushikana kwenye mashati, hapana.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa hivi nadhani kuna kitu utakuwa umejifunza baada ya kukaa kimya muda mrefu. Mimi naamini ambacho kilikuwa kina kukosti ilikuwa ni kukosa management, si ndio? Na sasa management bila shaka mmeipata na ndio maana mmeitangaza Tigers Music. Imekuwa vipi? Na umekaa unawaaminishia vipi mashabiki zako kwamba hautowaboa kwa namna moja ama nyingine, wataendelea kupata ladha ya mziki mzuri kutoka Tigers Music?
Cha kuambia tu ni kwamba yani tupo vile vile kifupi.
Okay.
Ya, tupo vile vile kama zamani. Kwa support zao kidogo zitakuwa zinasaidia, maana bila wenyewe si hatuwezi tukawa hivi tulivyo. Na kingine wajiandae tu kupokea mambo mazuri, mambo mazuri pia.
Well.
Suni kazi zinaanza. Hapa bado tupo kwenye promotion, lakini kazi zinaanza suni. Tigers itakuwa out.
On out.
Yeah.
Itakuwa on air. Kuna nyimbo zozote ambazo zimerekodiwa zikiwa zimewekwa ndani?
Oh, kazi zipo na isitoshe kitu kingine kufuatana na mimi pia kuna kazi zingine, maana mimi waga najitegemea peke yangu.
Sawa.
Ya, hilo linafahamika. Kwa kipindi hichi ni kipindi cha mashambulizi upande wangu.
Okay.
Kwa upande wangu pia kazi zipo. Lakini na Tigers pia ipo tayari kwenye kazi kabisa.
Sawa sawa. Je, watu wategemee kuona ni Tigers ile ya zamani ambayo watu wamefanyiwa magoma makali kama Igwagude? Bila shaka Igwagude ni nyimbo ambayo ili usogeza mziki huo wa kwetu wa Nyarugusu mbali sana. Kongo wakausikia sehemu mbalimbali, USA wakawa wanaupokea vizuri, Canada, Sweden.
Oh, Egwagude ni kitu ambacho kilitoka, yani ni mawazo ambayo yalikuja kwenye kichwa cha mtu.
Kilikuwa kichwa cha kwako cha nani?
Hamna kichwa cha wote na ule ushirikiano tukapata kitu kikubwa.
Okay. Sawa.
Na kwa sababu akili zetu zilifikiria kufanya kitu kama kile kikubwa, hatuwezi tukashindwa kufanya kingine kama kile.
Okay.
Yeah.
Nimeona kuna kwenye status zako umeposti ukiwa unaandika kwamba moto sijui umefanyeje, kuna caption ambazo umeandika nyingi nyingi pale kwamba sasa watu wajipange, wajiandae, ni hii ni kazi kazi, yani kwamba unataka kuja kufanya kazi ya kupindua mziki huu hapa.
Mimi sijaandika hivyo.
Kwenye status zako umeandika nini?
Mimi nimepost tu ni picha bro.
Sio picha, kuna vitu umeandika pale. Bahati mbaya hapa mimi sijasave, lakini haifunguki, utakuwa umefuta.
Hamna, sijafuta sasa, bado zipo kabisa.
Serious. Lakini kuna vitu ambavyo umeandika.
Sijaandika chochote, mimi nimeposti picha tu.
Ile inaitwa sijui la manini, la mafundo, la sijui la nini.
Eh?
Kuna vitu umeandika andika pale, yani sijaelewa elewa.
Life Malundo.
Life Malundo ina maana gani ile?
Malundo.
Eh.
Malundo kwa Kiswahili tunatafsiri kama
Malundo vitu vimejilunda lunda hivi.
mafundo mafundo ya.
Mafundo mafundo ya.
Ya, yani ni tafsiri kama maisha tu, life malundo. Maisha ni kama mafundo mafundo.
Okay.
Na kila mtu ana fundo lake. Mungu utakuta amekuandalia hapa. Unaweza ukatembea kuokota sijui ukajikuta umeenda kuokota fundo kama ni la hela, mwingine akaenda kaokota mengine ya kwake, vitu kama na hivyo. Yeah.
Ndio inakuwa life malundo.
Life malundo ya.
Lakini umewaahidi watu kwamba sasa huu ni mziki, watu wajipange.
Wajipange.
Wakae katika mstari.
Kazi zinazokuja ni kubwa sana.
Okay. Sawa, kupitia Moz Public TV ningetaka uweze kuongea jambo lolote ambalo mashabiki wenu wa Tigers Music watalipokea kwa ukubwa zaidi. Bila shaka saizi jambo ni kubwa sana. Mtaani watu wanaliongelea kila sehemu, kila kona mtu akienda ili swala linaongelewa. Wewe una nini cha kuambia mashabiki zenu jambo ambalo watalipokea kwa ukubwa zaidi?
Mimi siwezi nikawa na maneno mengi sana, maana mimi waga sio muongeaji.
Well,
Ila cha muhimu tu, yani narudilia tena, naomba tu support yao.
support.
Wazidi kutufuatilia kama mwanzo, pia wazidi kunifuatilia kama mwanzo. Maana hapa ndo tunaenda kufanya kazi sasa.
Okay.
Wasio wanafikiri labda watu kukaa kimya, aiza mtu kukaa kimya ndo kusema tu kwamba sijui amechoka na kazi. Hapana. Shida wenyewe support zao zikiumba kule na sisi huku waga tunavunjika moyo sana.
Shika moyo.
Yeah.
Sawa, katika ukimya wote huu ambao umekaa kimya, umejifunza nini ambacho yani umeona kabisa sasa katika hii safari ambayo unaanza Tigers Music huwezi kurudia kabisa kufanya?
Nimejifunza life malundo.
Life Malundo. Ndio kitu umejifunza. Yeah, Life Malundo.
Yeah.
Tushapata tafsiri yake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho umejifunza.
Nimejifunza kabisa, ina maana ukimya muda mwingine unasaidia sana.
Okay. Sawa, Richi, mtoto wetu analia. Richi, swali langu la ambalo nataka unijibu ni kwamba mziki ambao mtafanya, mtafanya kama lebo au mnafanya kama kundi? Nikisema kama kundi na maana kwamba mtakuwa mnaachia nyimbo za pamoja au kila mtu ataachia kwa wakati wake nyimbo yake kama lebo?
Kama mipangilio ya kikazi, lakini hapa mwanzo kwanza tunafanya kitu kama kundi tu.
Okay.
Kama lebo, ina maana tutafanya nyimbo za pamoja.
Kama kundi.
Hamna, ni lebo.
Okay. Lebo si kila mtu ataachia nyimbo yake kwa muda wake.
Kwa muda wake sawa, lakini tutafanya kwanza nani kazi ya pamoja.
Okay. Kama kundi. Kama kundi.
Yeah.
Okay. Sawa, zile picha zile bwana zimekaa poa sana. Tumpe kwanza credit aliyepiga zile picha. Nani yule?
Ule pale ni nani, ni mfanyakazi wa Spy.
Ni mfanyakazi wa Spy.
Ila nimeshasahau jina lake.
Ambaye jina lake hujui. Okay. Sasa hivi unawaambia watu nini kupitia kamera za Moz Public TV? Wajipange.
So ajipange.
Okay.
Naomba tu support yao tu.
Wasanii wenzako?
Wasanii wenzangu.
Sasa hivi wakupokea huo.
Na wenyewe naomba support yao wasanii wenzangu.
Okay.
Yeah.
Oh, unaomba support yao.
Ndiyo.
Okay, mtazamaji wa Moz Public TV, hivi ndivyo ilivyo. Huyu hapa ni Rich Quellow, moja kati ya wale mashujaa kutoka Tigers Music waliofanya ile nyimbo ya Igwagude, nyimbo ambayo ilipenya sehemu mbalimbali na kona mbalimbali ambako wanapatikana wa Bembe. Hapa naongelea Marekani, naongelea Australia, naongelea Canada, lakini pia Sweden. Mimi nachokuomba kama hujasubscribe, make sure una subscribe ili kuzipata zote taarifa kiganjani usiku na mchana. Mimi ni mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV, nyuma ya kamera ni director Boaz. Moz Public TV, sisi ni sisi.